Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, leo ni siku nyingine tena, hujambo na habari wakati huu mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale ulipo, unaendelea kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube pale tupo. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tumekuandalia, mambo safi kabisa, mambo yale murwa, mambo mazuri kabisa. Mambo gani ambayo tumekuandalia kwa siku hii leo? Leo nipo na bondia Abdulrazaki, pengine yeye kuelekea pambano la tarehe 17 ambalo anaenda ulingoni kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa. Baada ya kushinda pambano hilo atavuka mpaka kimataifa zaidi kwenda kushindania pambano lingine ambalo litapigwa kule nchini Marekani. Mambo gani ambayo ametuandalia leo Abdulrazaki? Nipo na bondia mkubwa kabisa Abdulrazaki. Tutaenda kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na yeye, pengine yeye amejipanga vipi na amejiandaaje kuelekea pambano hilo. Mambo mazuri ambayo anaenda kutuelezea kwa siku hii leo. Ungana nasi kuanzia muda huu mpaka pale tamati ambapo nitakwambia bye bye. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nakuletea mazungumzo haya moja kwa moja kutoka hapa studio, lakini nikwambie tu kwamba tutakuwa kwa udhamini mkubwa wa New Vision VTC Driving School, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya dereva, na ukitaka kuwa dereva bora basi fika New Vision VTC Driving School, chuo ambacho nakwambia kimetunukiwa tuzo kadha wa kadha kwa ajili ya kwamba wao wamekuwa wanatoa elimu bora kwa sababu wanawafanya wanafunzi ama madereva wale ambao wanatoka New Vision VTC Driving School wanajua kutafsiri sheria vyema na mbashara kabisa. Wanakuwa ni watu ambao wanapoingia barabarani wanakuwa ni watu ambao ni ready na wanajua namna ya kutafsiri sheria wakiwa barabarani. Ukitaka kufika New Vision VTC Driving School unaweza kupiga kwa namba hizo ambazo zinatembea hapo chini, lakini pia unaweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii ya New Vision VTC Driving School kule Instagram, Facebook na sehemu mbalimbali, hasa hii hapa ya YouTube ambayo tunaizungumzia moja kwa moja. Na kukaribisha tuanze. Habari yako bosi?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante sana. Pole na wewe.
Naona karibu The Judges TV.
Asante sana.
Ndio, tunaona mambo si haba, watu wamejiandaa kweli kweli.
Ndio.
Na mtu akikutazama najua hii sura ya kazi, sio ya kulemba.
Kabisa. Kweli.
Naam. Moja kwa moja pengine labda kuna watu wengine ambao ndio mara ya kwanza kukuona, licha ya kwamba wengine tumezoea kukuona kwenye mapambano kadhaa, unaona, lakini angependa kukufahamu in short, wewe ni nani na historia yako kwa ufupi zaidi kuhusiana na tasnia yako ya ubondia, kwa sababu asema nakupa knuckles. Yeah, ndio.
Kwa majina naitwa Abdulrazak Kazumari Abdalla. Ni bondia wa ngumi za kulipwa, professional boxing. Ni bondia ambaye nimecheza, nimepitia katika ngumi za ridhaa, ngumi za amateur. Nimecheza muda mrefu sana mpaka sasa nimeingia katika ngumi za kulipwa nikiwa nipo tayari kwa ajili ya kupokea matokeo mazuri, kwamba nimeshajiandaa vizuri kwenye ngumi za ridhaa, nimeshajiandaa vizuri, makocha wangu washaniandaa vizuri kiasi cha kwamba kilichobakia mimi ni kutwanga tu. Yaani sasa hivi mimi ni kupiga tu.
Yani nakupa knuckles.
Yeah, ngumi jiwe, yeah.
Yani jiwe chuma, anasema jiwe chuma.
Chuma chuma.
Safi kabisa. Bana, zile taarifa kwamba yani tuseme tarehe 17 ni siku yenyewe, mwezi wa 7, sio tarehe 17 mwezi wa 6, sababu tayari imeshapita.
Mwezi wa 7. Yeah. Shapita.
Najua vitu gani ambavyo hasa tutarajie kuwa itakuwa ni burudani ya aina ipi kutoka kwa Abdulrazaki Kazumari, mtoto wa mama mamu.
Yaani kikubwa zaidi mimi nataka niwaambie mashabiki zangu na wapenzi wa ngumi, wadau wa ngumi wote, watu ambao wanasupport ngumi, watu ambao wanapenda ngumi, umeona, waje kuangalia mchezo mzuri, kwa sababu ni bondia ambaye na michezo si chini ya 4.
Ndio. Ndio.
Na michezo mingi ambayo mimi naamua tu sasa hapa nacheza vipi, nacheza fight, hapa nacheza vipi, hapa nacheza, yani hivyo, yani mimi naamua nicheze vipi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpinzani wangu Shomari Pendeza kutoka Kimara, nafikiri naye atakuwa amejipanga, lakini sidhani kama mimi naenda kushindana kwa ajili ya kushindwa.
Ndio.
Mimi naenda kushindana kwa ajili ya kushinda, na yeye ajiandae kwa kipigo tu, sio kitu kingine.
Ndio. Nadhani atakuwa Anakusikia vyema kabisa kwa sababu kwa tambo hizi ambazo zinapigwa, yani ni tambo ambazo kama ningekuwa mimi bondia basi sitokei kwenye hilo pambano siku hiyo. Naamua nasema bwana mpeni chake ameshashinda. Naam. Hebu tuangazie, labda ungependa kufahamu, umesema umecheza michezo minne.
Nimecheza jumla mapambano 7.
Mapambano saba ya uhakika, yale yanakupa knuckles kweli kweli.
Yeah.
Yaani yale chuma chuma, jiwe chuma, na unakutana na nondo kweli kweli.
Yeah.
Anasema hili pambano, na pengine ungependa kufahamu umeshinda mapambano mangapi na umedraw mapambano mangapi na umeshindwa mapambano mangapi? Kwa sababu unasema siku zote wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani, na siku zote huwezi ukasema kwamba mimi nitashinda daima.
Si mshindani kweli.
Kwa wakati huu pambano gani ambalo haki ya Mungu ukiachana na hili ambalo ulikuwa na yule kijana Mabibo, ni wa Kimara, ile pambano ambalo unasema limpa matokeo. Tukiachana na hilo pambano, ni pambano gani ambalo limewahi kukupa ugumu sana kwenye kuchukua matokeo?
Mechi zipo nilizozicheza ambazo naweza nikasema kuna mechi ngumu, lakini naweza nikasema ni moja kati ya kazi, kwa sababu hakuna kazi nyepesi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Umeona? Afu mimi siku zote nimejifunza kutokuwa na huruma wakati wa vita, kwa sababu mchezo wetu ni kama vita.
Ndio.
Mimi nakuwaga na roho ya imani, sometimes naweza nikamshambulia adui, alafu nataka kumaliza, lakini nafikiria nasema huyu adui yangu ndio, lakini ana familia, ana majukumu. Sasa nikisema nimuumize, ile roho ya huruma inakuja, lakini nimejifunza kitu tangu ile pambano la Dar Live la mwezi wa 7 mwaka 2020, nimejifunza vitu kwamba sipaswi kuwa na huruma wakati wa vita, kwa sababu nikiwa na huruma wakati wa vita siwezi shinda wala kutoka salama.
Ndio. Ndio. Yeah. Sawa. Tumeona kuna baadhi ya wapambanaji wanasema watu wa misumbwi ambao tayari wameshajitengenezea majina. Namzungumzia Hassan Mwakinyo, lakini pia namzungumzia TwahaKiduku, Dullah Mbabe, akina Ibra Classic, lakini pia mabondia wengine ambao tayari wameshatengeneza majina. Pengine labda ni bondia gani ambaye anakuvutia zaidi kwa mabondia wengine ambao tayari wameshatengeneza majina, tukiachana na kina Francis Cheka wa muda kidogo?
Hawa mabondia sasa hivi hawa, kuna mabondia vizazi vipya ambao naweza nikasema wanafanya vizuri na ni mfano wa kuigwa kinidhamu, umeona, kimchezo na pia hata kimaisha.
Ndio. Ndio.
Unakuta mtu anajiweka maisha fulani, hata wewe mwenyewe ukikaa hivi unasema ya, hata mimi nikiishi hivi nitaishi vizuri na jamii.
Ndio.
Umeona? Kuna Ibra Class, Selemani Kidunda, Ismail Galiatano, umeona?
Yeah. Ndio.
Kuna George Constantino, kuna mabondia kadhaa, ni wengi ambao siwezi kuwataja wote, ila kuna mabondia kadhaa ambao wananifanya mimi nikikaa hivi nipate motisha kuona kwamba kumbe kweli ngumi zinaelekea pazuri.
Yeah.
Kumbe ngumi zilipo sasa hivi tunahitaji sasa tuongezewe kitu fulani. Umeona? Hata mimi mwenyewe pia huwaga nampenda sana kumgeza Selemani Kidunda.
Ndio.
Selemani Kidunda ndo naweza nikasema hapa Tanzania kwa sasa hivi ndo role model wangu, yule bondia anayetokea jeshini yule.
Ndio. Sawa, nadhani mengi tumeyazungumza, mengi tunani. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale unapoendelea kutufuatilia, tupo ama nipo na Abdulrazaki Kazumari, bondia wa masumbwi, bondia wa box. Kuna unajua kwenye watu wa michezo uwanjani tunasema kuna kiungo yule wa box to box.
Yeah.
Kiungo punda tunamuita box to box.
Kama sentafu.
Sasa nadhani Abdulrazaki Kazumari ni moja ya mabondia ambao wanakuja kwa kasi ya 4G, kutokana na kile ambacho anakifanya, watu wengi wamekuwa wakivutiwa nacho na wanaamini kwamba ipo siku atafika kwenye level za kina Hassan Mwakinyo. Na sasa ili aweze kufika kwenye level za kina Hassan Mwakinyo ni namna gani ya kumweza kumpush ama namna ya kumongezea nguvu aweze kufika mbali zaidi. Support yako ni ya muhimu sana. Ungana nasi Ungana nami Almanus Mwasenga, lakini pia ungana naye Abdulrazaki Kazumari kuweza kumshika mkono kwa namna moja ama nyingine, wale ambao wanaweza kutoa namna ya mkono wa pekee hasa kwa kuhitaji kufanya naye kazi kwa kusponsor, si ndio?
Ndio.
Kwa ajili ya kuendeleza kuhakikisha na sanaa ya ngumi inakuwa zaidi hapa Tanzania. Tunaongeza idadi kubwa ya mabondia hapa nchini Tanzania. Na imani pambano la tarehe 17 linaenda kuwa ni pambano la aina yake, linaenda kuwa pambano lenye mvuto. Inakwambia Tanzania itasimama kwa muda, Tanzania itaunguruma kwa muda. Wakati pale lile jukwaa ambalo nasema ngumi ulingo wenyewe ule, kwa sababu hivi kwa mfano ngumi zikiwaka, si unaweza kakimbia unaruka tu.
Ulingo. Inategemea kwa sababu kama kuna bondia mimi nilipigana naye alikimbia kwenye ulingo. Yaani kwenye ulingo kabisa akawa anakimbia. Anaitwa Mgaa Justini, anatokea kwa Amoma.
Ndio.
Anatokea Mbezi kwa Amoma. Yule bondia naweza nikasema kwamba raundi ya kwanza tulikuwa tunacheza alivyoshaona kwamba nimemzidi mbinu, kwamba kwa sababu kinguvu naweza nikasema yeye alinizidi nguvu, ila akili nilikuwa nimemzidi na mbinu. Umeona? Yule bondia raundi ya pili akawa anakimbia tu, yani anapigana anakimbilia kwa refa, mwisho wa siku pambano likakatwa nikashinda mimi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ipo hiyo, mtu mwingine anajuta kwa nini kaenda, mtu mwingine kulingana na jinsi ulivyojiandaa. Mimi naamini ngumi ni maandalizi.
Ndio, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, tazidi tunatamani kumuona Abdulrazak anakuwa nasema bwana, siku fulani kuna pambano la kimataifa ambalo dunia, yani Tanzania atasimama kwa muda, yani watu watataka kufuatilia lile pambano.
Wepesi.
Pengine labda kwa kumalizia Abdulrazaki, kutokana na namna jinsi ambavyo muda umetutupa mkono, neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanaenda kutazama pambano hilo tarehe 17, na pengine unawaahidi nini?
Kikubwa mimi naweza nikasema kwamba yani sipendagi kufanya kazi mbovu kwa sababu mashabiki zangu ni watu wanaopenda vitu vizuri. Umeona? Mashabiki zangu ni wale watu ambao wanazijua ngumi kiundani. Umeona? Kwa hiyo mimi napendaga sana niwafurahishe mashabiki, nipige zile ngumi wanazozitaka wao, nicheze ule mchezo wanaotaka wao. Mimi naomba niwaambie kuwa mashabiki wa ngumi waje kwa wingi Kinesi siku ya tarehe 17 mwezi wa 7, waje kuona kama nilivyomfanyia Anwar Twaha. Yaani mimi silembi. Yaani ukikutana na jabu kama umekutana na light, ukikutana na light kama umekutana na 1 2. Yaani kazi kazi. Mimi naomba mashabiki zangu mje kwa wingi. Pia vile vile nilikuwa nawaomba jamii, ndugu jamaa na marafiki, wale ambao walikuwa wanachukulia ngumi kama mchezo wa kiuni tu, wanachukulia ngumi kama watu ambao walioishiwa maarifa ndio wanacheza ngumi. Umeona bwana, watu ambao wanawakataza watoto zao, wanashindwa kuwasupport watoto zao wasicheze ngumi. Yani waachane na hayo mambo. Hayo mambo ni ya kizamani. Ngumi ni ajira kama ajira zingine. Watu wanatengeneza maisha yao kupitia ngumi. Na pia tulikuwa tunaomba watu watupe support kama wakina Mbusiro. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mbusiro, anatokea hapa wanapaita Mapambano, sokoni Mapambano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamaa yule ana support sana ngumi, na kupitia yeye watu wengi wamependa ngumi. Kuna wakina Tiketike wanatokea airport, kuna watu mbalimbali ambao wana support ngumi. Pia nilikuwa naomba na wale wengine ambao hawapendi huu mchezo, basi angalau nao wajivute ili watupe support vijana wao.
Inshallah, hayo ni maneno yake Abdulrazaki Kazumari, bondia maridhawa kabisa, bondia mkubwa wa box to box. Ukitaka kuhitaji anasema ile ngumi ambayo wanasema nakupa knuckles, basi kutana na bondia Abdulrazaki Kazumari, moja mabondia safi kabisa. Wanapokuwa ulingoni, basi anakuvutia uendelee kumtazama, kuangalia ile ngumi inaenda wapi, inaenda jichoni ama inaenda puani. Basi yeye anakuhakikishia kwamba akiingia ulingoni anakuonesha show show, yani kazi kazi, kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kazi yake ni moja tu, kukufurahisha na kukupa burudani ya kutosha.
Ewe mtazamaji, ewe shabiki ambaye unaendelea kumfuatilia Abdulrazak Kazumari. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa naye hapa ndani kuhakikisha kile kitu kinaenda sawa, uchambuzi kwa kiyale ambayo yanaenda kujiri siku ya tarehe 17 kunako pambano ambalo anaenda kupambana. Baada ya kushinda pambano hilo atavuka boda. Tunaposema boda timisi kwamba atavuka mipaka ya Tanzania hadi nchini Marekani kwenda kupambana pambano lingine ambalo litaenda sana kwamba ataenda kuiwakilisha Tanzania. Kila laheri Abdulrazak Kazumari, bondia ambaye tuna maono ama tuna matarajio makubwa kutokana na kipaji chako ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Inshallah tunaamini utafanya makubwa kuelekea hiyo tarehe 17. Tulikuwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa New Vision VTC Driving School, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya udereva. Ukitaka kuwa dereva bora, basi fika New Vision VTC Driving School, kwa sababu wana mashine za kisasa ambazo zinaitwa Sediro, zinamfanya mwanafunzi kabla hajaingia barabarani aweze kujifunza udereva, na anapokuwa anaingia uwanjani basi anakuwa ana idea kubwa sana ya kujifunza udereva na kuwa anajua kila kitu, bali pale ni kurekebisha mapungufu ambayo alionayo na kuhakikisha anakaa sawa. Kwa muda mchache tu unakuwa ni dereva ambaye umeshatambua namna kutafsiri sheria ukiwa barabarani. Na mimi sina la ziada kutoka hapa The Judges TV. Bye bye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.